Matukio yalikuwa mengi sana katika usiku wa ugawaji wa tuzo za Oscar, na miongoni mwa tukio ambalo litabaki kwenye historia na vichwani mwa watu wengi sana ni tukio la Will Smith kumpiga kibao akiwa stejini mchekeshaji Chris Rock ambaye alikuwa akisherehesha tuzo hizo za Oscar. Tukio ambalo kiukweli halikutegemewa na watu wengi sana, na kile ambacho alikuwa akifanya Chris Rock akiwa stejini akijaribu kuchekesha watu kwa kutumia uhalisia wa maisha ambayo yuko nayo mke wa Will Smith. Mke wa Will Smith ana ugonjwa ambao unamsumbua wa kutokwa nywele, yani kichwani nywele zake zinanyonyoka. Kwa hivyo bwana Chris Rock aliamua kugeuza na kuwa utani akiwa anamuongelea mke wa Will Smith, na badala yake bwana Will Smith akashindwa kujizuia na akapanda stejini ambapo alikuwa akitumbuiza Chris Rock, alafu akamzaba kibao. Maswali na watu, maendeleo ya maneno yakawa ni mengi sana kwenye mitandao, kila mtu akijaribu kutumia kama kichekesho, mwingine akimsema sana Will Smith kwa kile ambacho alikifanya kwamba sio tabia nzuri. Hatimaye mwigizaji Will Smith ameamua kuomba radhi, na watu wengi walikuwa wakisubiri kwa Will Smith kufanya hivyo, na hatimaye ameamua kufanya hivyo. Mwigizaji huyo mwenye umri wa miaka 53 ametumia mtandao wake wa kijamii kushare taarifa inayoonyesha majuto kwa tukio lake na kusema kwamba haikuwa tukio la kiungwana na tabia yake hiyo ambayo ameifanya haikubaliki na haina udhuru. Na kupitia ukurasa wake ameandika ujumbe kwa maneno ya Kiingereza, lakini acha ni kusomee kwa Kiswahili ni kutafsirie. Ameandika kwamba utani kwa gharama yangu ni sehemu ya kazi, lakini utani kuhusu hali ya kiafya ya Jada ulinishinda sana na niliitikia kwa hisia. Ningependa kukuomba radhi hadharani Chris, nimeaibika na matendo yangu, hayakuwa dalili ya mtu ninayetaka kuwa. Huo ndio ujumbe ambao ameuandika Will Smith akiwa ni kama anajuta kwa kile ambacho alikifanya, lakini kutokana na hisia ambazo zilimkuta alishindwa kujizuia na akampiga kibao bwana Chris Rock. Na mbali na hayo na huo msamaha ambao ameuomba bwana Will Smith, lakini huenda akachukuliwa hatua za kinidhamu kulingana na sheria ambazo zimewekwa katika mji wa California ambapo tukio hili la ugawaji wa tuzo za Oscar ulifanyika, na kila sehemu tunafahamu kwenye miji kuna sheria zake. Kwa hivyo hii ni miongoni mwa sheria ndogo ndogo ambazo zitakuwa zimewekwa kwenye mji huo wa California. Inasemekana huenda akaadhibiwa kwa namna yoyote. Hebu drop your comment na uniambie kuhusiana na wachekeshaji pale ambapo wanakuwa wanatumia utani wa kweli ambao unamhusu mtu moja kwa moja bila kuwa na ridhaa yoyote ya kumuongelea, na mara nyingi wamekuwa wakifanya hivyo. Hebu drop your comment wewe kwa upande wako, unaweza ukahimili kweli ama ni aje? Mimi naitwa Mrado, nikusihi sana usiache kusubscribe YouTube channel yetu ya TZ Trends Media, lakini pia kutufuatilia kwenye kurasa zetu za Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Tunatumia jina hilo hilo la TZ Trends Media.